Ni wakatae sana watu walipaparusha kauli ya napiga kichwani.
Kwa nini?
Hii kauli napiga kichwani ni kauli ambayo haijafanyiwa tathmini. Kwa nini haijafanyiwa tathmini? Kwa sababu unaposema napiga kichwani, kichwa viko vya aina nyingi. Unaposema napiga kichwani, kichwa cha aina gani?
Kichwa ni kimoja tu.
Unaposema katika nani hakuna kichwa kimoja. Katika mwili wa binadamu kuna vichwa zaidi ya kimoja. Sasa binadamu anajulikana.
Binadamu yupi?
Masuala binadamu, tunapozungumza binadamu anajulikana.
Binadamu kuna wa kiume na wa kike.
Tunapozungumza binadamu ni kwamba binadamu ana vichwa zaidi ya 10. Kichwa cha kwanza ni kichwa cha clan head. Ina maana ni kichwa cha kuendesha familia. Tunasema baba ni kichwa cha familia. Inamaanisha kwamba wewe kama unapiga kichwani basi unampiga wewe baba yako. Kichwa cha pili ni kichwa cha maendeleo. Ina maana tunasema katika taifa letu la Tanzania kichwa cha maendeleo ni presida wetu. Ina maana unaposema unapiga kichwani basi unampiga presida wetu. Kichwa cha tatu ni kichwa ambacho katika binadamu alivyoumbwa lazima aliwekewa influence mbele, kichwa kilichokuwa nacho. Kichwa cha nne ni kichwa ambacho kinaleta kuzalisha kila vitu. Tunapozungumza kichwa, sasa wewe kama unapiga kichwani, kama alivyomaliza msemaji wetu, atutajie kichwa kipi na sisi hicho kichwa tunakitia mkongo. Hapa tuko kuelekea Simba Day. Hapa hatupo kuelekea wiki ya wananchi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tunatakiwa tuwe tuna promote tamasha letu la Simba Day. Kwa hiyo natoa onyo kwa wote watakao kuja, tuulizane maswali ya Simba Day kwa sababu ndio wiki ya kuelekea Simba Day, na uzuri zaidi hapa tuko wapi? Unstoppable Cafe.
Ndo haya tunakuuliza kwamba umejiandaaje.
Kwa sababu Simba Day hakuna kauli mbiu ya kichwa. Simba Day tunasema hivi kwamba ubaya ubwela season 2. Tumejiandaje kwa ajili ya Simba Day? Kwanza wana Simba wote wanatakiwa hiyo siku waifanye ni siku ya mtoko, kwa sababu siku hiyo kwa taifa la Tanzania ni siku moja kila baada ya msimu mmoja. Kwa hiyo tumejiandaa vipi? Kwanza tumeanza katika mavazi. Ni kwamba tumetoa jezi kwa ajili ya Simba Day. Tumetoa jezi kwa ajili ya kupromote, ya kuongezea kipato katika timu yetu. Kwa maana hiyo sasa kila mwana Simba hakikisha kwanza Jeruti unamvaa. Kila mwana Simba hakikisha siku hiyo unapendeza. Tatu, kuelekea Simba Day tumetengeneza kikosi ambacho hichi kikosi kinatakiwa kifanye zaidi ya kikosi kilichofanya msimu uliopita. Katika Simba tuna mambo mawili mpaka matatu. Kwanza tunataka kimataifa, pili tunataka mashindano yote tunaoingia basi tufanyaje? Tudominate, yani tuchukue sisi yote. Tunachukua kivipi sasa? Tunachukua katika kuwa usajili bora. Usajili bora za aina gani? Simba tumesajili katika nyakati tatu. Tumeangalia mafuadi, tumeangalia viungo, tukaangalia nani? Mabeki. Kwa maana hiyo katika kikosi chetu cha msimu uliopita kwenye wachezaji 11 ambao wanaanza first 11 tumepoteza wachezaji watatu. Kwa hiyo lazima replacement yake iwe vipi? Replacement yake iwe ndani na wachezaji tuliowapoteza. Tumempoteza Shabalala ambaye ni kweli alikuwa ni regular beki katika timu katika klabu ya Simba. Tumemleta Kamara, Nabi Kamara. Huyu Nabi Kamara tutamsahau kabisa nani? Shabalala.
Una uhakika?
Tuna uhakika kabisa kwa sababu tumemuona ana vitu vyote. Kwanza ana height, pili ball control, tatu ni kiongozi, alafu yeye ana brain. Kwa hiyo huyu amepata vitu vyote. Hapo anatumia miguu yote miwili. Kwa hiyo hapa tuna imani kabisa Nabi Kamara amekuja kutufungia ile pengo la Shabalala.
Mbona imekuwa mapema sana kwa kuamini kwamba Nabi Kamara anaweza akalifunga pengo la Shabalala?
Ni mapema kwa sababu tumemuona. Uzuri sisi kama wana Simba wakati tuko pre-season Nabi Kamara alikuwa anapewa zile intention zile mechi. Kwa hiyo tulimuona. Kwa maana hiyo tumeona kabisa kwamba Nabi Kamara type yake anavyocheza, Nabi Kamara na mifumo ya Fadlu wanafanyaje? Wanaendana. Kwa hiyo hii no doubt. Na ukitaka kuamini hii, njoo tarehe 10 kwa Mkapa uangalie Gor Mahia kitu kinachomkuta katika upande wa kushoto wa Nabi Kamara.
Ona napenda lipunguzwe, si ndio maana yake tamasha lile lipunguzwe kutokana na mazingira ya kupunguza muda. Umeelewa? Muda upungue, usiwe muda kama ule ambao umepita mwaka juzi. Unakuja kuisha sherehe saa 1 saa 2 usiku, si ndio maana yake? Kutokana na miundombinu yetu ambayo tunayo, sisi ambao tunakaa ambayo tunashindwa kufanyaje kufika. Kwa hiyo apunguze muda, ina maana lianze mapema, si ndio maana yake? Lakini pia cha kuongeza, safari hii sasa ni jukumu lao viongozi wa Simba sasa kuongeza kitu cha kutambua sasa matawi ya klabu ya Simba yote kwa pamoja, si ndio maana yake?
Si ndio wamewaletea bonanza?
Ya ndio ameleta bonanza, lakini pia tutambue kwa maana matawi, ukishatambua matawi Matawi yale si yana wanachama na washabiki, maana yake watakuja sasa katika Simba Day nao watakuja nao kuingia katika mfumo wa kuangalia sasa vitu vyao. Mfano bana, mashabiki wa Simba bora 7, 10 wanaingia kwenye pichi pale nao wanapata tunzo lao. Umeelewa? Ili waliongeze, ili washabiki nao wakiwa na tunzo zao, hao wengine nao watazidi kuongeza nini? Changamoto ya kushangilia timu. Sasa kama mtu atamuona Jabiri kapewa tuzo ya ushabiki na klabu ya Simba, lazima mwingine, mshabiki mwingine wa Simba ataongeza nguvu ya kufanyaje? Ya kushabikia timu yake na kujitolea popote itakapoenda na popote ilipo, ili naye aendelee kupata nini? Tuzo. Sababu mimi kishakuwa na zawadi, nitamhamasisha na mwenzangu mwingine ashangilie ili apewe nini? Zawadi. Na sio na Simba tuna historia moja. Huwa kwenye Simba Day huwa hatuendi na vuvuzela. Tunashangilia kavukavu. Mtu kama Joshua Mutale akisikia sauti yangu nashangilia. Mtu kama Kibu Denis akisikia sauti yangu nashangilia. Mtu kama Maema anajua kabisa kwamba South Africa walikuwa wanashangilia vuvuzela. Tanzania kupitia klabu ya Simba washangilia vuvuzela. Kwa hiyo ataenjoy sana na atanipa kitu. Hilo tu ndio naliangalia.
Kwa hiyo yes.
Lakini pia na viongozi wangu wa Simba nao sasa kuna ushauri kidogo niwape kwamba katika kuchagua sasa mechi nani viwanja vya nyumbani, kusema ule kweli waliangalie hili. Sababu walichagulia kiwanja cha ugenini cha KMC ambacho ni kiwanja kile ni kidogo. Mtu kama Maema hutamuona akitiririka. Kwa nini nao wasingechagua cha Mkapa hicho hicho kama ilivyochagua wenzao? Sababu KMC ni uwanja ambao una mita 100, uwanja Mkapa una 120. Kwa hiyo utamfaidi mtu kama Mpanzu, utamfaidi mtu kama Maema, utamfaidi kama Bajabi, utamfaidi vizuri, lakini kwa kiwanja kidogo na kwa sio. Kwa hiyo ikiwezekana wajitahidi kupeleka maombi tuli kwa Mkapa tukabana nao pale pale. Inawezekana Yanga na Mtibwa kwa Mkapa, Simba na Tabora iwe uwanja nani wa KMC.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapo viongozi wamewahujumu mashabiki.
Hapana, hii ni ushauri natoa. Na hiki alichochagua wao mimi niko tayari kuna nacho. Bali kwa sababu na mimi nina maoni yangu na ile ni klabu ya watu na viongozi wa Simba kupitia bodi ya wakurugenzi wakiongozwa na mwanadada Mwanaasha Baraka huwa anasikiliza maoni yetu sisi washabiki. Kwa hiyo ikiwezekana wafanye maombi turudi kwa Mkapa hapo hapo tubanane nao Yanga. Sababu safari hii tunataka kwenda nao jino kwa jino. Nje ya uwanja tushawapiga. Ndani ya uwanja sasa hivi tunataka tuwapige tena.
Nje ya uwanja kivipi?
Tayari tushawazibua.
Kivipi?
Ukiangalia katika aina ya jezi iliyotoka ya Yanga ilivyo, ya Simba ilivyo, umeiona ni jezi ambayo unaenda kwenda nao msikitini, kanisani.
Hii ambayo umeivaa. Ndio.
Lakini jezi ya Yanga huruhusiwi kuingia nao msikitini kwa sababu ina nembo ya msalaba. Na ndio maana ndugu yangu ambaye ni mchungaji Mwamposa, mtu akienda na jezi ya Yanga anampitisha mbele, umeelewa? Sababu jezi yake na msalaba, anamuombea.
Amombe.
Jezi inakuwaje na msalaba? Au pia jezi ya Yanga shingo yake kama sweta imekuja hadi juu. Kwa hiyo inavaliwa kipindi cha baridi sababu imekaa kama sweta. Kwa hivyo vitu tumewapiga bao, lakini ukiangalia jezi kama hii
Kwa hiyo nyewe kwenye jezi msimu huu hamna deni.
tumeua kuanzia kuzinunua, kuanzia pia quality na kuanzia pia kufanyaje kuzitumia. Sisi tunajua sababu wana Simba wengi ni nini? Ni wasafi.
Utofauti wa jezi yenu na Yanga uko wapi?
Utofauti wa jezi na Yanga ni kitambaa.
Kitambaa.
Cha kwanza, kitambaa chao cha gunia, cha kwetu sisi cha pamba. Yaani ukienda katika haya masuala ya takwimu za kutengeneza nguo, si ndio maana yake? Kuna pamba alafu kuna sponge. Kwa jezi ya Yanga ni sponge, kitambaa chake.
Ni sponge.
Jezi ya Simba ni pamba nyepesi. Kwa ndio tofauti.
Tofauti ya pili.
Tofauti ya pili ni aina ya nani jinsi ilivyo yenyewe ilivyotengenezwa. Mfano, shingo itakiwa iachiwe kidogo ili shingo nayo ifanye iweze kuenjoy, si ndio? Lakini jezi ya Yanga imetight shingo mpaka juu kiasi ambacho inakubana mpaka uliovaa. Hiyo ndio tofauti kubwa ambayo mimi binafsi naipigia kelele. Na ya tatu ni aina walivyoichora.
Ya tatu.
Sababu wao wameiongezea vitu ambavyo sio vya mpira. Umeelewa? Haiwezekani jezi miaka 4 unakaa na maandishi mamoja tu. Hiyo kilabu ina maana hakuna watu wengine wanaiangalia. Mfano kama sasa hivi tayari kila mtu anafanya kazi Tanzania, akitoka hapa aende nchi za nje akapate dola, si ndio? Sasa unategemea kama kila siku utakuwa na mdhamini ule ule tu, mdhamini ule ule, maana yake klabu yako inakuwa inapata thamani. Sasa akiwa yule yule ana maandishi ni hayo hayo, ina maana unakuwa huna thamani kubwa. Kwa hiyo hili nimeliona katika utofauti wa jezi ya Yanga. Sasa utamaduni wao sitaki kuingilia kati, bali mimi kama Jabiri naukemea. Lakini pia wana msemaji ambaye ni mdogo, haijui Yanga, Ally Kamwe bado ni mtoto, sababu umri wa Ally Kamwe ni sana mwanangu wa kwanza. Umeelewa? Na miaka 20 wa Ally Kamwe ni sasa mimi na mwanangu wa kwanza.
Umri wa
Sababu Ally Kamwe sidhani kama ana miaka 25. Nadhani ana miaka 24, 23.
Alikawa mkongwe yule.
Sidhani, yani siendi huko kabisa. Simuoni. Sababu mimi mtoto wangu wa kwanza ana miaka 30. Amezaliwa 90 ngapi? 95. Kwa Ukiangalia jinsi Ally Kamwe alivyo, bado ni mdogo. Sasa Yanga Afrika ili uizungumzie lazima umri uende. Umeelewa? Kwa sababu hata katiba ya nchi imesema huwezi ukachaguliwa kuwa kiongozi wa juu ukiwa na umri wa mdogo, utakuwa hujakidhi mahitaji. Sasa Yanga ina miaka 90. Unamchaguaje msemaji ana miaka 26, 25?
Kwani Ahmed Ally ana miaka mingapi?
Ahmed Ally Blaza ni mkongwe yule. Mtu wa 78 bwana.
Ana miaka 78 itakuwa mingapi?
Miaka 78 kazaliwa. Sio chini ya kama sikosei ni 40 na kitu au 30 na kitu.
Kwa Ahmed Ally ana miaka 40 na.
Kwa hesabu ambayo ya hakosi 40 na kitu hivi au 38, yani humo hachezi ya kusema, kwa sababu umri wa mtu huwezi kuzungumzia kama vile ndio umemtoa wewe duniani. Lazima uweke option ya kuweka angalizo.
Lakini umri haujaishi chochote. As long as kwamba anaijua klabu vizuri anaweza akafanya kazi.
Sasa kama umri haihitaji chochote, kwa nini wanaulizana? Sababu hapa duniani ukae ukijua mtangazaji, kuna umri afu kuna miaka. Si ndio maana yake? Ukija katika taasisi kama hii ambayo anataka kutafuta kazi, wanakuuliza una miaka mingapi, si ndio? Kwa sababu miaka ni kibiashara. Nitawaambia bwana nina miaka 28. Sasa ukitaka umri wangu inabidi uende kwa baba yangu na mama yangu. Ndio maana nakwambia duniani hapa kuna umri, kuna nini? Na miaka kwa ajili ya biashara, kuna kutafutia kazi. Umri ni uhalisia ambao unao wewe mwenyewe, ambao wanaujua wazazi wako waliokusababisha unakuwepo duniani hapa. Ndio maana hiyo. Kwa hiyo ukiangalia Ally Kamwe maneno yake, angekuwa na umri mkubwa asingekuwa anaongea vile. Sasa ukimwangalia maneno yake alivyo, unajua tu kwamba ni mtoto, inabidi alinganiwe, bado ni mdogo. Huwezi ukamjengea babako nyumba ukaitangaza, au nimemjengea baba nyumba. Huwezi ukampigia babako simu ukamwambia baba utakufa huko uliko, njoo huku.
Si utani wa jadi.
Anamtaja babake mzazi. Unajua hii kitu ameifanya Ally Kamwe, sio kwamba anaongea hapa natunga. Amezungumza yeye mwenyewe kwenye sasa ndio anamtaja babako kwa staili kumwambia afe, anaweza akafa huko aliko ondoka.
Babake si mwana Simba lakini utani ni utani tu.
Sasa je, akifa babako utafurahi nini? Utani gani? Hakuna utani wa kifo. Sio huo. Anampigia babake simu, utakufa huko, njoo huku na kulipia kila kitu. Maana yake ni kwamba ni mtoto ambaye hana nini? Hana nidhamu. Kwa hiyo hata anapowazungumzia wachezaji wa Yanga, anapowazungumzia wanachama wa Yanga, hata anapokuja kwenye matawi ya Yanga tofauti na anapokuja Ally Kamwe.
Sawa,
Ally Kamwe akija kwenye matawi ya Yanga haingii ofisini. Ahmed Ally akija anaingia paka kwenye ofisi za matawi. Kwa hiyo unaona kuna tofauti mkubwa wa Ally Kamwe na nani? Na Ahmed Ally. Hata katika maisha ukiangalia usafiri wa Ahmed Ally, usafiri wa Ally Kamwe ni mbingu na ardhi kusema kweli. Wa Ally Kamwe uko chini, wa Ahmed Ally uko juu.
Sawa,
Na ndio maana akaitwa semaji la nani? La CAF.
tumalize hapa. Kuna usajili wowote ambao una mashaka nao unahisi kwamba ni kama Simba hakufanya vizuri na unaweza usifanye vizuri?
Mimi binafsi sina hata mmoja.
Kila mchezaji?
Yuko sawa na yuko vizuri, na wala simdai kiongozi wala simdai tajiri Mo Dewji katika utoaji wake wa hela. Kwa jinsi nilivyofuatilia alivyokuja mshambuliaji bora wa Tanzania Selemani Mwalimu kutoka Wydad, blaza zimetumika hela na umetumika umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo pale mimi kusema kweli, viongozi wa Simba siwadai, tajiri Mo Dewji sikudai, Murtaza Mangungu sikudai, bodi ya wakurugenzi sidai. Na achia sasa tukafanye kazi kwa kukutanisha, bali tu tusisahau lazima wachezaji wakutane na kamati ya ufundi ya wazee wa Simba ili kuelekea msimu tucheze vizuri. Tukiwapeleka wachezaji wetu kwenye kamati yetu ya ufundi, wazee wetu wa Simba wakiwashika mikono wale wakina Sasambi, wakina Mahema, mimi na imani mwakani tutakuwa tunacheka tu na Simba katika Tanzania, japokuwa kimataifa tunacheka muda wote, lakini kwenye ligi ya Tanzania tukimfunga mtani huwa tunacheka zaidi, na hakuna burudani kama kumfunga mtani.
Bana, shukrani sana.
Asante sana, ubaya ubwela, Simba nguvu moja. Karume Unstoppable tupo, karibuni muda wote.